Ee Yesu, mkombozi wa ulimwengu, uliyekufa kwa ajili yetu, irudie Tanzania. Damu yako izungumze juu ya Watanzania, izungumze juu ya uchaguzi huu, izungumze juu ya kila kitu. Baba, watu wamekuwa na wasiwasi mwingi, mioyo ya watu imekaa katika hali ya mashaka, hakuna wa kuongea, wote wamejifungia ndani. Maana wengine wanaogopa kufa mapema wakaacha watoto wao, na wengine hawajajiandaa kufa. Ee Bwana, makanisa yanalia, maaskofu wanalia, mayatima wajane wanalia, manabii wamekaa kimya. Baba wa mbinguni, tutaenda wapi bila wewe? Ikumbuke Tanzania, ikumbuke Tanzania. Achilia msamaha wako, ni kwa ajili ya nyumba za watu waliopotelewa na watu wako. Rehema yako na ujasiri wako ukavae hao watu, e Bwana, kwa maana bila ujasiri wako hawataweza kufika popote. Hao watu waliopotelewa na ndugu zao, hao watu waliofiwa, hao watu walioachwa bila kujua wako wapi, Baba, watie nguvu. Ni huzuni kubwa sana, ni huzuni kubwa sana watu wanapopotea na hakuna hata mmoja anayeonekana, Bwana. Lakini ninaamini kwa jina lako, yaliyofichika gizani yatafichuka wazi, maana hakuna neno lolote lililo sirini litazidi kuwa sirini. Neno lako linasema yaliyoko sirini yatafichuliwa wazi. Hivyo Mungu wangu, ninakulilia, uiokoe Tanzania, uiokoe Tanzania, uiokoe Tanzania, uiokoe Tanzania, uiokoe Tanzania. Tanzania iko mikononi mwako, raia wa Tanzania wako mikononi mwako. Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wewe uletaye haki katika dunia, wewe uliyewachagua wafalme, ulimchagua Daudi akiwa na miaka 15 ili atawale, na akawa akipewa ujumbe na mtumishi wako Samueli. Kwa ujumbe wa unabii alikuwa akisikiliza na kufuata maagizo, lakini wafalme wa sasa hawataki kuambiwa ile kweli. Ee Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye enzi yote, kumbuka hii nchi. Remember Africa. Kumbuka Afrika. Ni wewe umeiumba, umemwaga damu yako kwa ajili yake. Yesu mwana wa Mungu, achilia rehema. Damu nyingi za watu zinalia, si wale wanaouawa na kutekwa tu, hata wengine wanatoa mimba, wanaua watoto wao, wanarusha chooni. Achilia rehema Bwana. Yamkini kuna damu iliyomwagwa isiyokuwa na hatia, ndiposa habari hizi mbaya zinatokea katika nchi. Tunakataa taharuki kwenye hii nchi Bwana. Tunakataa mafadhaiko na kufadhaishwa katika hii nchi Yesu. Simama kwa neno lako e Bwana. Angusha wabaya ukainue wenye haki e Mfalme. Maana kila mfalme unayemweka unamweka akiwa na sababu. Lakini neno lako linasema ya kwamba nchi ikimwacha Mungu unampatia mfalme mkaidi. Yamkini kuna mahala Bwana tulikuacha. Tunaomba rehema zako Yesu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.